Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana, kuna jambo jipya kabisa ambalo limehappen ambapo DIAMOND bwana tunafahamu kabisa kwamba alidondoka pande za Dubai. Unaona bwana, DIAMOND bwana ameingia Dubai na mpaka sasa hivi hapa hayupo Tanzania, yuko Dubai, na hii ni safari ambayo ameenda Dubai tokea juzi. Hatujajua kwamba exactly kwamba ameenda kufanya nini, lakini moja kati ya vitu ambavyo tunafahamu ni kwamba huenda ikawa ni project ya kazi, labda ameenda kuperform au inawezekana akawa ameenda kwa ajili ya kwenda kufanya video production, au huenda pia akawa ameenda huko kwa ajili tu ya kwenda ku have fun, ku relax, unaelewa. Sometime inatakiwa umeshatengeneza fedha vya kutosha, sasa sometime unajikumbuka kidogo, unaona ngoja niende nika have fun. So maybe huenda vyote hivyo vinawezekana DIAMOND akawa ameenda kufanya huko Dubai. Sasa hapa juzi tu kulikuwa kuna show jana. Jana kulikuwa kuna show, na hiyo show ilikuwa ni show inahusiana na mambo ya Mwenge wa Uhuru ambapo ilifanyika Mburahati, na moja kati ya wasanii ambao walienda kuperform pale ni wasanii wa WCB akiwemo ZUCHU, Lava Lava na wengine kadhaa walienda pale kwa ajili ya kwenda kuperform. Kwa hiyo ZUCHU alikuwa on stage. Kwa hiyo which means kwamba siku ya jana ZUCHU alikuwa busy, alikuwa ana perform. Lakini juzi DIAMOND ndo aliondoka akaenda Dubai akakutana na kina Young Stunna, yule jamaa ambaye alitengeneza hit inaitwa Set ambayo akafanya remix na DIAMOND, walikutana huko Dubai. Lakini ukachana hayo yote, kitu kingine ambacho kimemake headline siku hii ya leo ni kwamba baada tu ya ZUCHU kumaliza show pale jukwaani, ni kwamba ZUCHU bwana amekwea pipa naye pia ametimua zake kaenda Dubai kamfuata DIAMOND Platnumz. Yani ZUCHU kamfuata DIAMOND Dubai. Bwana, mapenzi ni moto moto kweli kweli. Kwa hiyo ZUCHU bwana ameshindwa kuvumilia kuacha DIAMOND awepo Dubai, na kule DIAMOND bwana hajaenda mwenyewe, yupo kule Romy Jons, yupo Sallam SK, yuko Ricardo Momo, yani watu wengi sana wa karibu wa DIAMOND wakina Kim Kiando wote walikuwepo huko. Kwa hiyo bibie ZUCHU naye pia ilibidi aende zake Dubai. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So watu bwana huku mitandaoni wamezungumzia sana hiyo issue. Kuna wengine wakasema kwamba bwana ZUCHU ameshindwa kuvumilia kubaki Bongo kiurahisi rahisi tu, ameona mfuate bebi wake Dubai asije akaibiwa. Kuna wengine hapa wamekuja wamesema kwamba ZUCHU bwana mapenzi na DIAMOND ni moto kweli kweli, amemfuata mpenzi wake Dubai. Kuna video nyingi tu zimesambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha wawili hawa wakiwa pamoja. Kwa mfano hapa kuna kwenye moja kati ya video ambazo zimesambaa huko mitandaoni bwana, hii hapa imemwonyesha ZUCHU akiwa anamwekaweka sawa DIAMOND, alafu akaandika kwamba bwana, ila tuseme tu ukweli ZUCHU ameumbika mashallah. Kuna mtu ameandika hivyo. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao, comment zimejitokeza hapa. Kwa mtu bwana ZUCHU ana mwili mzuri sana, basi tu watu wanaongea tu kwamba hana makalio kwa vile wanaona makalio ni dili ya wakati siku hizi yanauzwa. Kwa sababu bwana, ila mbona kama vile DIAMOND hana muda au ni macho yangu? Kuna wadau kwa wanakuambia kwamba wakati ZUCHU anamfuata DIAMOND na nini yuko karibu naye, DIAMOND mwenyewe anaonekana kama vile hana time. Haya, kwa ndio sema DIAMOND kamzidi ZUCHU kalio. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, huyo ni Sada 945 ameandika kwamba DIAMOND amemzidi ZUCHU kalio. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mashallah, ana kamwili kazuri wala sio uongo, kama watu tu kila siku wanafanya kazi ya kujikwida. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wote bibi na bwana wameumbika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hakika DIAMOND kaumbika kuliko ZUCHU. Bwana, hayo ndo mambo ambayo huku wadau wanakuja kucomment mitandaoni huko. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, matajiri tunapenda sana wanawake wa namna hiyo. Huyo ni Dalali Goba amekuja kucomment hivyo. Hiyo ni moja kati ya video ambazo zimesambaa. Kuna video nyingine hapa imeonekana DIAMOND akiwa wanakula dina huko Dubai na ZUCHU pia alikuwepo pale na ndugu zake wote walikuwepo pale. Kwa hiyo kuna wadau hapa wamekuja wamecomment pia wanasema bwana, sawa Simba, mama hapo kanyanyua mdomo. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu anasema anadai kwamba mama yake DIAMOND atakuwa amenyanyua mdomo, ameachwa Dar es Salaam, yani kwamba mama Dangote hayupo, hawa wote wako pale. Ingependeza pia mama Dangote angekuwepo. Kwa mtu amesema jamani, tusiwakataze watoto kama wana vipaji tuwaache wafanye. Unaona? Kama hivi unaona kijana kipaji chake kimemfanya anaishi maisha kama hayo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment familia ya Wasafi.
Kuna picha nyingine hapa imesambaa ikiwa inamuonyesha Diamond akiwa yuko na ZUCHU Dubai, wamepiga picha. Alafu akaandika kwamba bwana, hebu zungumzeni kitu kizuri kuhusiana na hiki mnachokiona. Wadau hapa wamekuja pia kuweka comment zao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, King'ang'a bado yupo. Kuna mtu anasema na oya, mapenzi bwana, ngoja na mimi pia nione nitanogewa na pisi ya aina gani, maana kaka aliponasa da. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba hii ndo best couple, this is my favorite couple. Kwa sababu bwana, penzi hili linawatesa watu wengi sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, natamani kuonja hii package. Kwa mtu anasema bwana, hii ni best picture. Kwa mtu anasema kwamba bwana, wanapendezana. Kwa mtu anasema mimi sipendi dharau na manyanyaso, siwezi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, penzi linalo flow bila makelele. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment kuhusiana na picha nyingi sana ambazo zimesambaa huko mitandaoni kuhusiana na ZUCHU na DIAMOND. Na hizi picha zimeanza kusambaa mara tu baada ya ZUCHU kuamua kumfuata mpenzi wake huko Dubai. Umeona bwana? Umeona bwana, kwa hiyo kuna wadau hapa wanasema kwamba bwana, pamoja na vitimbwi vyote ZUCHU bado yupo. Bwana, hiyo ni true love nadhani kwamba DIAMOND japokuwa ZUCHU japokuwa anaonekana kama vile hili penzi lina mstress, lakini still bado yupo. Umeona bwana? Haya, kwa mtu kusema bwana, mahusiano ni haramu kwa Waislamu. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui anamaanisha nini. Kwa mtu kusema bwana, hii dunia inapoelekea, yani mtu yupo na vitu used na hataki kuvileta tuuze. Okay, sijui huyu amekuja kutangaza biashara. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment bwana, amesema kwamba bwana, DIAMOND akivaa cheni nyingi huwa hapendezi. Yeah, of course DIAMOND alikuwa amevaa cheni kibao kifuani akiwa katika hiyo picha hapo na bibie Zuhura. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Ni kwamba ZUCHU bwana ameshindwa kuvumilia. ZUCHU ameshindwa kubaki huku Bongo, ameamua amfuate mpenzi wake huko Dubai. Sasa hatujajua kwamba sababu haswa ambayo imemfanya ZUCHU aende Dubai ni kwamba tu labda wivu au labda ni ilitakiwa aende huko Dubai kulingana na utaratibu ambao wenyewe walikuwa wamepanga au namna gani vipi, lakini it is what it is. Ni jambo zuri, ni jambo la kheri. Watu bwana walikuwa wamegombana, wamepatana, mapenzi yanaendelea, ngoma mpya imetoka na maybe wameenda huko Dubai. Ilitakiwa ZUCHU pia awepo kwa ajili ya kushuti video hiyo, kwa sababu imetoka tu kama audio na visualization, lakini bado official video ya wimbo wao wa Raha bado haujatoka. Maybe wameenda Dubai kwa ajili ya kushuti video. So yote yanawezekana, lakini tupe muda, tutalifuatilia hili swala kwa karibu na tutajua haswa kilichomfanya ZUCHU na DIAMOND aende Dubai, ZUCHU amfuate ni nini. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.